Kwa mujibu wa usimamizi wa NDMA, Lormadan Lekalula ambaye ni msimamizi mkuu, shilingi milioni 10 zimekuwa zikitumika kila mwaka ili kufanikisha mradi huo.
Tumefurahia sana, tuko Korbesa hapa, alikuwa tunaumia maka mingi sana tangu uhuru hatujapata maji ya fereji, alikuwa tunateseka sana. Watu wa mama naamuka usiku unaenda Wasonyiro huko, maji hiyo ni mbaya, watu hata kikunya mdomo na fura, hata sehemu yao ya siri na fimba saa ngine kama natumia hii maji.
Tukiangalia mwezi wa 10, 11, 12 mwaka uliopita mvua haikuonyesha katika sehemu hii. Ndio unaona hali ya ukame katika sehemu hii saa hizi ni mbaya, jua ni kali, wananchi wana maji, mifugo pia zimehama kutafuta malisho kwa sababu ya ukame. Kwa hivyo na hii ndio unaona mradi kama huu ukiweza kupatikana maji, na tunatarajia mwisho wa mwezi wa 3 mwaka huu watu wa sehemu hii watapata maji, mifugo pia itapata, na hii itakuwa ni maendeleo na pia itaweza kureduce stress kwa ujumla, na wananchi wanaweza kupata faida.
Hii ni mradi kubwa sana ya serikali. Tumeungana idara mbalimbali kuhakikisha ya kwamba hii maji imefika hapa, na mtu yote asiambie nyinyi story nyingine. Hii ni ile imetoka katika serikali kuu na imefika hapa Korbesa. Mnaona hii mradi ambayo miaka 57 tumeshindwa naye, sasa imefika hapa kwenu. Na wanasema, wahenga wanasema maji ni uhai.
Serikali ya kaunti ya Baringo kupitia msimamizi wa Wizara ya Afya Mar